Wanafunzi wa shule ya msingi Kadama iliyopo Buselesele wilayani Chato mkoani Geita wakiwa na walimu wao wamefanya ziara katika kituo cha redio cha Rubondo FM kilichopo mjini Geita. Lengo la ziara hiyo ilikuwa ni kujifunza masuala mbalimbali ya redio. Mapokezi yalikuwa ya aina yake, ambapo uongozi wa kituo cha Rubondo FM uliwakaribisha wanafunzi na walimu wa Kadama na kuwapa historia fupi ya kituo hicho cha redio.
Sehemu salama, na pengine kwa sababu ili tuendane na wakati tupate historia fupi tu ya kituo hiki cha Redio Rubondo. Kituo hiki cha Redio Rubondo ni kitaasisi ya halmashauri ya wilaya ya Geita ambayo ilianzisha mradi wa ujenzi wa kituo cha redio mwaka wa fedha 2013 2014 kwa kushirikiana na mgodi wa GGM, lengo likiwa ni kuletea wananchi maendeleo kupitia elimu kwa nyanja mbalimbali za kiuchumi, kuburudisha pamoja na kuhabarisha jamii juu ya huduma mbalimbali za jamii zitolewazo na serikali. Lakini pamoja na uanzishaji huo kwa mwaka wa fedha 2013 2014, kituo hiki kilianza rasmi kutekeleza majukumu yake mwaka 2019 tarehe 5 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunavyozungumza, kituo hiki kina zaidi ya miaka 4 katika utekelezaji wa majukumu yake. Kituo hiki kina wafanyakazi mbalimbali, kina vitengo tofauti tofauti, kina meneja wa kituo, kina meneja wa vipindi, kina idara ya masoko, kina idara ya uandaaji wa maudhui, kina watangazaji, lakini kina wafanyakazi wakiwemo walinzi pamoja na wafanya usafi. Lakini vile vile kituo hiki kina vipindi mbalimbali. Kina vipindi ambavyo vinahusu watoto, na kwa kuwa pia ni taasisi ya elimu, bahati nzuri leo mmekuja na wanafunzi. Wanafunzi hamjambo jamani? Karibuni sana. Kwa hiyo tuna vipindi ambavyo pia vinawahusu watoto, ambacho kipindi hicho mpaka sasa hivi kinaendelea na ni kipindi cha masaa 2. Kwa hiyo mnapopata nafasi pia tunawakaribisheni wakati mwingine kuja kukitumia kipindi hiki kwa ajili ya kuendeleza pia vipawa vya watoto, lakini pia kufahamu uelewa wao. Na mbele yenu mnaowaona ni watumishi wa Redio Rubondo, kuanzia uongozi wa juu, wengine pia wako studio, lakini tutakuja kuwafahamu baadaye. Kwa hiyo tumefurahi kwanza kuwapokea na tunawakaribisheni sana. Mjisikie sehemu salama.
Baada ya kuwapa historia fupi ya redio, wanafunzi walipata elimu mahususi kutoka kwa Novatus Liaru kuhusu jinsi redio inavyosafirisha sauti kutoka kwenye kipaza sauti, yani microphone, hadi kwenye redio ya msikilizaji.
Transmitter yanapokelewa, yakipokelewa yanatolewa. Kifaa kiko hapo nje kama antena. Kile kifaa sasa kishatoa kinatupa kule juu. Kutoka hapo nje kuna mnara iko kule juu, naitazama mnara, kinatupa mawimbi kule. Kishatupa mawimbi kule kule, sasa kuna transmitter nyingine ambayo kazi yake ni kuchukua na kutuma. Nimesema transmitter ina kazi mbili, kama ilivyo transformer ina regulate umeme kufanya uwe kama ni mdogo uwe mkubwa, kama ni mkubwa uwe mdogo.
Ile STL receiver kazi yake ni kupokea mawimbi yanayotoka hapa, ili ikishapokea yenyewe kazi yake inapokea na kupeleka hiyo sauti kwenye kitu kinaitwa transmitter. Trans nini? Transmitter. Ile transmitter kuna waya kama huu. Sawa eh? Transmitter inachukua, ina process ile sauti, inaweka kwenye huu waya, huu waya unapeleka kwenye mnara. Kwenye mnara kuna kitu pia kimefungwa kinaitwa antena. Antena hizo ziko kama hiki. Sawa jamani?
Ndio.
Ehe, sasa hizo antena kazi yake ni kwamba sasa inatuma hayo mawimbi au ile sauti ambayo imetoka studio kwenye redio kama hii. Sawa? Kwa kile kinachosikika kule, ukifungua redio utasikia kama hiyo. Tumeelewana jamani? Umeelewa hiyo process ya kusafirisha hiyo sauti mpaka kumfikia msikilizaji? Ehe. Labda na mimi niwaulize tu. Nimesema hicho ni nini?
AC.
Kazi yake
Kuleta baridi.
ili kupoza vyombo hivi.
Joto.
Hii tumesema ni nini?
UPS.
Kazi yake
Kutunza muda wa umeme.
kutunza umeme. Ehe, hii hapa tumesema ni nini?
STL.
STL kazi yake
Kusafisha mawimbi.
kusafirisha mawimbi. Kwanza kupokea mawimbi kutoka studio, kusafirisha mawimbi kupeleka kule mlimani, ambako kule mlimani tumesema kuna nini?
Na antena.
Achana na antena. Kabla kuna kitu kama hiki kinaitwaje? STL receiver. Sawa eh? Hiyo STL receiver inapokea sauti kutoka huku, alafu hiyo sauti inaipeleka wapi? Kwenye transmitter. Kwenye nini?
Transmitter.
Alafu transmitter ina process inapeleka wapi? Kwenye antena. Kwenye mnara na baadaye kwenye antena. Antena yenyewe inasafirisha hiyo sauti kupeleka kwenye redio zetu kule nyumbani, si ndio eh? Kuna mwenye swali? Karibu. UPS. Shughuli hapo ndo ipo hapo sasa. Kirefu chake nimesahau, lakini kwa majukumu yake ni kama ambavyo nimekueleza, sawa eh? Ehe. Kuna mwingine hapa.
Nataka niambie kirefu cha neno UPS.
Lile swali ambalo limeuliza kule tayari, sawa eh? Tutawaeleza baadaye, sawa eh? Kuna kompyuta humu, si ndio? Mnaona kompyuta eh? Mnajua kazi yake? Ehe, ni nini? Nani anayejua kazi ya kompyuta? Ehe, wewe?
Transmit.
Hapana. Sasa hii kompyuta mnayoona hapa, chochote kinachoenda hewani kwa sheria zilizopo, kama ni kipindi kinaenda hewani, yani huu mziki mnaosikiliza huu, sawa, inatakiwa kikae kwa miezi mitatu kabla hujafuta. Kwa hiyo hii kazi yake ni kurekodi na kuhifadhi vipindi vyote vya redio vinavyoenda hewani, sawa eh? Ambavyo tunakaa navyo miezi mitatu ndio unaruhusiwa kufuta. Tumeelewana jamani? Unakaa miezi mingapi ndio unaruhusiwa?
Mitatu. Kufuta.
Kwa hiyo kiko hivyo.
Baada ya maelezo hayo, wanafunzi walielezwa namna sauti inavyotoka kwenye kituo cha redio na kusafirishwa hadi kwenye mnara, kisha kufika kwa wasikilizaji mtaani, sambamba na kunolewa namna chumba cha habari kilivyo na kinavyofanya kazi zake.
Wananchi wana shughuli zao za kila siku ambapo hawatafunga hiyo TV kwenye mgongo. Anaweza akawa tu na simu yake hii akawa anasikiliza redio. Anaweza akawa na duka lake pale hana TV lakini ana simu na ana redio. Anaweza kawa yuko shambani lakini ana redio na ana simu na anaweza akasikiliza redio. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo pia ya kufanyaje, ya kupitisha hiyo hiyo taarifa kumfikia yule ambaye hakufikiwa kwa wakati huo. Lakini jambo la pili, sisi kama wanahabari sio tu kuchukua hivyo na kukiweka. Lazima pia tuna kitu tunasema kwamba una localize. Inaweza ikawa taarifa ya kitaifa, lakini hawa watu wa hapa wapo, wananchi wanaweza wakazungumza ili kuongeza nyama hiyo taarifa. Tunaweza tukahoji wananchi, hivi umesikia jambo hili au hujalisikia? Kama umesikia una maoni gani? Unapopata maoni ya wananchi, hiyo taarifa inakuwa shirikishi kwa wananchi. Ndio maana tunasema kwamba habari ni habari chache sana zinazoenda, tunasema single source, kwamba una mtu huyu ndiye aliyetoa taarifa, ndiye aliyehitimisha taarifa. Lakini habari nzuri ni ile ambayo ina vyanzo tofauti tofauti. Kwa hiyo tukipata habari kupitia hapa, inakuwa kama sehemu yetu sasa ya kuendelea kushirikisha na wadau wengine, na habari inakuwa imejaa, inakuwa kwenye package. Kwa hiyo inatusaidia, lakini pia pamoja na hivyo inatusaidia kupata, kuna vitu waandishi tunaita tips, kwamba kupata hivi hili jambo limezungumzwa leo, kumbe hata eneo letu hili nadhani kuna haja ya kuweza kulifuatilia. Kwa hiyo tunafanya ufuatiliaji wa kile kinachotolewa kule. Kuna maelekezo yanayotolewa na serikali, lakini yanashushwa huku chini. Sasa sisi tunafika kwa hawa wa chini. Je, mnatekeleza? Je, yanafanyika? Ndio shughuli yetu kama wanahabari katika maeneo haya.
Ni vipi kipindi kinazalishwa? Wanafunzi na walimu walipata mafunzo kutoka kwa mzalishaji wa vipindi vya redio wa Rubondo kuhusu namna ya kuandaa na kuzalisha vipindi. Chumba cha matangazo ni sehemu muhimu sana kwenye urushaji wa matangazo kutoka studio mpaka kwa wasikilizaji. Na hapa wanafunzi na walimu wa Kadama walielezwa namna shughuli hiyo inavyofanyika.
Nilisema kuna mchakato unaitwa pre-production. Sawa? Nikaeleza kwamba ukiwa pale newsroom unafanya pre-production, unaandaa vitu, si ndio? Unaenda kuhoji nini, unafanya utafiti, unafikaje huko kwenye eneo ambalo unaenda kuhoji, si ndio? Unamhoji nani pia. Nikasema baada ya hapo unaenda sasa kuwahoji ambao umewaweka kwenye mpango kazi wako. Ukiwahoji ukimaliza, yani huo mchakato wa kuwahoji unaitwa post production, si ndio? Na baada ya kuwahoji ukamaliza, unachotakiwa kukifanya ni kuja hapa ofisini. Haufikii kule tena, unafikia hapa kwa ajili ya kuanza uzalishaji. Uzalishaji ukikamilika hapa, ndio unapeleka pale tulipotoka, kwa maana ya on air, si ndio? Studio on air. Hapa ni chumba cha uzalishaji. Sasa kwa mantiki hiyo, mtu wa production yuko hapa, kuna kazi zingine pia zinafanyika. Mtoto wa babu, karibu sana uweze kuzungumza na watoto.
Haya, asanteni. Kama alivyozungumza hapa kaka yetu Bundala, huku ni sehemu ya kuzalisha vipindi. Umeelewa eh? Ni sehemu ya kuzalisha vipindi na kurekodi sauti ambazo wakati mwingine mnazisikia kule on air kule. Sasa kama nilivyowaambia muda ule wakati tunazungumza kule, nimeambia kwamba unapokuja huku pia kuna hiki kitu kinaitwa kompyuta, si ndio? Hizi hapa ni hardware, lakini pia kuna software ambazo ni programs, si ndio? Ambazo zinatumika. Kama kule mmeambiwa kuna kitu kinaitwa Visual DJ, si ndio, kwa ajili ya kupiga mziki, na hapa pia kuna software inaitwa Adobe.
Sogeni mjione.
Umeona? Sogeeni muone. Wenzenu wanaotoka mwanzoni waliingiza mpaka na sauti hapa. Njooni sogeeni muone. Hii inaitwa Adobe Audition, si ndio?
Sogeni mpaka huko. Unaweza
Inaitwa Adobe Audition 1.5, si ndio? Na hii inatumika kwa ajili ya kurekodia sauti. Sawa? Kuna hizi mic hapa ambazo mnaziona hizi. Hizi ni mic kwa ajili ya kurekodia, kuingiza sauti. Kwa hapo mtu anaweza kaingiza sauti ikatengenezwa vizuri, ikasikika kama ni mtu mkubwa au ni mtoto, au ikatengenezwa inavyotakiwa kwa au kipindi kikatengenezwa. Ndio maana wanasema ni chumba cha uzalishaji. Alafu hiyo sauti inachukuliwa inapelekwa kule. Kama hapo kuna mtu kaingiza sauti kama hiyo unavyoiona. Umeona? Lakini hapa tunaweza tukarekodi kama hivi. Hebu ongea hapo wewe. Unaweza kuongea vizuri? Nani anaweza kuongea vizuri hapa? Anaweza kuongea vizuri kama wanatangaza au wanafungua. Wewe unaweza kuongea? Ah, sogea hapa. Sogea sasa hapa hivi. Hapa. Nikibonyeza hapa na record. Inaanza kurekodi, unaona? Umeona? Sauti inafanyaje? Inaingia. Sasa nataka mtu azungumze. Mbona wenzenu walikuja wakazungumza? Wewe mfano ongea kwa jina la fulani fulani, fanya kama unafungua kipindi au unaongea. Na nataka kuja kuwa mtangazaji hapa.
Au msikilizaji hata redio. Hao wa mbele.
Haya, ongea.
Kwa majina naitwa Christian Simon Paulo, nasomea katika shule ya Kadama English Medium. Ipo mkoa wa Geita. Na kwa sasa tupo katika kituo cha redio Rubondo FM.
Haya.
Okay. Umeona sasa hapo kinachofanyika ni hivyo sasa, ndio wanasema kuzalisha. Na maana hapo wewe umeingiza sauti yako, si ndio? Hapa sasa kuna process hii ni Adobe kama nilivyosema. Hii inaitwa Adobe Audition kwa sababu ya kuchukua sauti yako kama hivyo ambavyo umerekodi imeingia huku na ina features tofauti tofauti. Umeona kuna sehemu pameandikwa file, kuna edit, si ndio? Kuna view, kuna effect, kuna generate, kuna analyze, favorite option, window na help, si ndio? Sasa hapa ukishaingiza wewe sauti yako, tunaenda kwenye effect kwa mfano. Tunaitaka tuitengeneze vizuri ili tuizalishe hapa iende kule kama ulivyojieleza, si ndio? Mtu anaweza kaja akarekodiwa. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaanza kusikia yale makofi ambayo tumeyapiga. Si unayasikia? Umeona ulivyokuwa unaongea wewe sasa.
Kwa majina naitwa Christian Simon
Unamsikia Christian sasa? Si ndio? Hapo sasa mnaanza hii sasa kazi yake ndio hiyo kubwa. Inaitwa Adobe, yani ni kwa ajili ya audio. Kwa hiyo unapoingia sauti unajisikia kama hivi.
Paulo katika shule ya Kadama.
Unaona eh? Hapa sasa na edit. Umeona kuna vitu nakuwa kama ambavyo havina muhimu navikata napunguza kama hivi. Kwa hiyo kazi yake ni hiyo. Ndio maana nikasema mnapoenda chuo pia mtafundishwa mambo ya production ambayo ni vitu kama hivi, uzalishaji, kutengeneza sauti. Umeona kama hapa naifanya nakuwa kubwa, naenda kwenye effect hapa naiweka sawa, inyooke. Umeona inazidi kubadilika eh?
Kwa hiyo hapo hiki ni kitu ambacho kinafanyika sasa production. Kwa hiyo unaweza ukaingiza sauti ikatengenezwa vizuri, ikapelekwa kule on air ikaruka.
Kwa majina naitwa Christian Simon Paulo, nasomea katika shule ya Kadama English Medium mkoa wa Geita, na kwa sasa tupo katika kituo cha redio Rubondo FM.
Umeona sasa? Kwa hiyo huku ni kwa ajili ya kutengeneza vitu kama hivi. Unaweza ukaingiza sauti ukataka iwe hivi unavyotaka wewe. Kwa hiyo hapo kinachofanyika ni hiyo, unaingiza sauti lakini unafanya kazi ya kuiedit. Hata tukitaka usikike kama mzee, si ndio? Unaweza ukasikika hapo. Au katoto, si ndio? Kwa hiyo inategemea na wewe unataka ufanye kitu gani. Kama kwenye matangazo unataka tuweke sauti ya mtoto au ifanyeje, vyovyote vile. Kwa hiyo hii unaweza tukaikubadilisha hapo ukasikika tofauti vyovyote vile ambavyo inaweza kuwa.
Mweka awe mzee.
Kwa mfano. Umeona? Kwa mfano tumeweka hapa. Yaani hii kadri unavyozidi kufungua features zinakuletea vitu tofauti tofauti. Hapa naweza tukaweka hivi, afu tuka preview tukasikia hapo huyu anakuaje? Anaongeaje huyu?
Kwa majina naitwa Christian Simon Paulo.
Umeona sasa? Amebadilika ghafla, si ndio?
Mweka awe mzee.
Kwa hiyo yani kuna vitu vingi tofauti tofauti vinabadilika. Hii ni kulingana na vile ambavyo wewe unataka utengeneze kitu gani upeleke kule, si ndio? Kwa hiyo unakuwa una edit. Kwa hivi vitu mtaenda kule mtafundishwa. Ukiwa chuo utafundishwa hii Adobe inafanyaje kazi, hiyo Visual inafanyaje kazi. Kuna nyingine kwa sababu ya kuedit video, nyingine kwa sababu ya kuedit picha. Hii inafanya kazi ya kuedit audio. Kuedit nini? Kutengeneza sauti yako itoke vizuri zaidi.
Na unasikia watoto, haiko moja tu.
Ziko nyingi.
Sawa, ziko nyingi, kuna Final Cut, kuna nini. Unaelewa?
Kwa hiyo vitu ni viko hivyo. Kwa hiyo unapokuwa unaenda kule unajifunza chuo. Kwa hivi
Kwa majina naitwa
unaona sasa, wewe tuweke sauti iwe nzito kidogo eti. Umeona sasa sauti inaenda inabadilika. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Hapa kama kuna mtu ana swali, lakini kitu kingine kama kule mmeelekezwa sehemu yote yenye studio ya audio lazima ukuta uwe na vitu kama hivi hapa. Umeona? Hizi ni sponge hizi. Unaweza unaona hizi sponge, si ndio?
Kuna watu wanasoma physics hapa.
Si ndio? Umeona hiyo?
Eh?
Hizo sponge hizo. Hizo sponge hizo zinaitwa sound proof.
Sayansi.
Sound? Kwa sound? Umeona ukuta ulivyokaa huu na kule ni tofauti, si ndio? Huu sasa unafanya sauti iwe inasikika vizuri na inazuia pia kelele za nje zisisikike ndani. Ndio maana ukuta hata hiki kichumba kwa sababu ya kutengeneza hizi audio na kule vinafanana, si ndio? Na studio yote wewe ukienda ya audio lazima ukute kuna hizo sponge au ukuta umetengenezwa umewekewa vitu kwa sababu ya kuzuia mwangwi, si ndio? Ili sauti iwe inasikika vizuri, sawa? Na hizi mic pia zinatofautiana kwa ajili ya kuongeza sauti. Kuna dynamic mic, kuna hizi ambazo ni condenser ambazo unaziona kama zilivyo hivi, kwa hiyo zinatofautiana. Mmeelekezwa kule mnapotaka kurekodi ukaa kwenye kuongea mnafanyaje? Niliwaelekeza wale wenzenu, waliwaambia unafanyaje? Ukaa karibu na mic hivi unafanya hivi, sawa? Hebu fanya hivyo tuone. Hivi. Huo ndio umbali. Kwa hiyo kuanzia hapo unaanza kuongea vizuri. Lakini huwezi kuongea na mic ukafanya hivi hivi. Kwa majina naita Suna ni nani Elias nani, unaelewa? Hii sauti ukirekodi hivi kule huwa wa nje kule au hapo sauti ikitoka itakuwa inapiga kelele. Wewe hutaki kukaa kabisa na mic hivi, si ndio? Unatakiwa ukae umbali huu. Mtakaoenda kusoma mambo ya uandishi wa habari mtaelekezwa. Tukiwa kama mtangazaji, mic hutaki kukaa nayo karibu kabisa hivi. Umbali unafanyaje? Hivi, unafanyaje? Mfanyeni wote hivi. Sasa hapa sasa bado hamjakuwa, kwa hiyo ka distance ka kutoka hapa mpaka hapa ni kadogo eti. Kaunga kana kakubwa kidogo. Kwa hiyo umbali huu kidogo.
Na sio kwenye utangazaji tu, hata majukwaani, kanisani, ukivaa maiki sio unaigusa kabisa kwenye mdomo hivyo.
Mara unaanza.
Umeona? Kwa hiyo inategemeana na mic yenyewe na sehemu uliopo, lakini kwenye professional ukiwa kama mwandishi wa habari utakiwa kukaa karibu na mic. Kama kuna mtu ana swali aulize, au madam pale au kaka hapo, kwa kuendelea kuwapa uelewa. Kingine kama unavyoona ile taa pale inawaka, si ndio? Umeona pale kuna taa ile nyekundu na hiyo. Hiyo ni kwa sababu ya AC. Sawa? Kwa sababu ya hiyo AC. Si umeona na kule kuna AC na huku kuna AC. Kazi ya hizi AC kwenye vyumba kama hivi vyenye soundproof ni kuzilinda hizi vifaa, si ndio? Na kuna kinywa cha baridi.
Kuvilinda hivi visipate visichemke. Sawa? Si ndio? Hata kule sio kule kuna mitambo mengi alafu kuna AC. Sasa hizo AC zinawaka kwa sababu ya kulinda vifaa kama hivi, kompyuta, hizi mic zisichemke, si ndio?
Na sisi wenyewe pia.
Na PC na sisi wenyewe pia joto, si ndio? Kwa sababu vikipata joto afu kama hivi vitu kama hivi havipo kama AC vinawahi kuchoka, vinawahi kuharibika. Lakini vikiwa vinapata huo baridi vinapigwa na hiyo AC ambayo inaitwa air condition, si ndio? Vinaendelea kudumu kwa muda mrefu na vinafanya kazi kwa ubora zaidi. Unajua joto waga linavyokuwa linavyoharibu vitu eh. Kwa hiyo AC zipo kwa ajili ya kulinda hivi vifaa vyote ambavyo mnaviona humu ndani. Lakini
Kingine hiki kidirisha cha kioo hapa.
kingine hicho kidirisha unafahamu kazi yake ni nini? Mmeelekezwa kule. Lakini kule na yeye mmekiona. Sasa hicho hapo hicho, kwa mfano kama wewe ukiwa na rekodi mtu umeona unatengeneza kipindi ili sauti ya kule isiingiliane, mtu asiweza akafungua mlango akaingia. Kwa hiyo hicho kidirisha kimewekwa ili kutoa ishara kwa aliyoko ndani na nje, kama kumwalert mtu kama akiwa anakuja kule aweza akaja tu moja kwa moja akaanza kufungua mlango. Lazima afike pale achungulie, aoneshe nini ambacho kinaendelea humu ndani, aone. Kwa hiyo wewe kama uko huku unafanya shughuli yoyote, unaweza ukamwambia ingia kama ufanyi kazi, si ndio? Au ukamwambia subiri, ukampa ishara. Kwa hiyo kile kipo kwa sababu ya kutoa ishara kwa aliyoko ndani na kwa aliyeko nje, kwamba huku ndani labda kuna shughuli inaingia, ukiingia sasa hivi inaendelea, kwamba ukiingia humu unaweza ukasababisha hii kazi ikaharibika, si ndio? Kwa sababu ukiwa una rekodi wewe, kama alivyokuwa na rekodi huyu, yule akifungua mlango zile kelele za mlango zitasikika, au watu wanaopita kule watasikika. Kwa hiyo ile pale ipo kwa sababu ya kumuonyesha huyu aliyeko ndani na wa ndani amuone aliyeko nje kama anataka kuingia. Kwa hiyo kama kuna kitu kinafanya hapa, yule amefika kule akichungulia, naweza nikamwambia subiri, kwa anajua kuna kazi pale inaendelea, kuna mtu anarekodi au kuna kitu anakifanya, si ndio? Au kaambia basi ingia, anajua hamna shughuli inayoendelea, anaingia moja kwa moja. Ndio kazi hivyo vidirisha. Lakini pia simuona kule kuna sehemu pameandikwa on air pale juu. Wakati kuna sasa pale kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa. Kuna redio zingine ukienda kama kuna mtangazaji yuko live anaongea, unaenda kwenye kadirisha hivyo utamuona, lakini pale juu unaona kale kataka kamewaka kale kekundu kameandika on air, unajua yuko live. Akitoka kule kwenye air tu akishusha ile fedha akizima, kale katana yenyewe kanazima. Unaelewa? Kwa hiyo ukiona kile imewaka pale light nyekundu imeandika on air, hutaki kuingia. Sababu yule anakuwa yuko anatangaza kule, anaongea na watu walioko nje wanamsikia. Lakini ukiona kamezima kale, unaruhusiwa kufanyaje? Kubisha hodi na kuingia. Si ndio hivyo? Na kazi ya hiko kidirisha sasa ndio hivyo hivyo kama kale kataka kama kana.
Chombo kama hichi kinakuwa na njia, inaweza kuwa na njia 8, njia 10, njia 20. Njia ni nini? Ni hizi hapa. Umeziona hizi? Hizi nilipanga kama mstari, njia ya kwanza, njia ya pili, njia ya tatu, njia ya nne, njia ya tano, njia ya sita, njia ya saba, si ndio? Halafu kazi ya hizi njia ni nini sasa? Mtu anapokuja kufanya installation, anapokuja kuweka program, tunakuwa na kompyuta kama hii hapa. Tuna program tunayotumia inaitwa Visual DJ. Hii Visual DJ tumechukua yenye deki 4. Sawa? Na kuna nyingine ya deki 6, deki 8. Unaona hizi ndio deki. Unaona hivi tumezipanga hapa, hizi ndio deki, si ndio? Katika uwepo wa hizi deki, sawa? Hapa sasa hivi unavyosikia wimbo unapiga huu hapa. Huu wimbo unaopigwa hapa, sawa? Unapigwa kwenye deki namba 4. Sawa? Unapigwa kwenye deki namba 4 ambayo ni hii hapa. Si mnaona inavyozunguka kama wewe tunavyopiga muziki pale nyumbani, si ndio? Then lakini sasa tofauti ya muziki wako huu unatoka hapa unakuja unaingia hapa. Sawa? Kuna waya zimetoka kama hizi unazoziona zinakuja zinaingia hapa. Sawa? Kwa hiyo kama nataka kupiga labda nyimbo nyingine juu ya nyimbo, unaona hapa hii program imesetiwa, unaweza ukapiga. Tunasikia wimbo unaimba, lakini tunaweza kupiga kitu kingine.
Nyimbo za kale na Novatus Ndearu.
Umeusikia wewe? Sawa. Na wimbo wenyewe bado mlikuwa mjazaliwa, unaitwa DDC Mlimani Park. Unaitwa Clara. Sawa? Una umeandikwa hapa, unaosoma hapa DDC Mlimani Park Orchestra. Sawa. Then kama nataka kustopisha naweza nikastopisha hapa. Sio U, ni inaitwa on mic, yani inapokea sauti hata nyinyi mkiongea kwa tunasikia. Lakini hii njia yake ni hii. Njia ya pili ni ya mic hii hapa. Sawa? Njia ya tatu mic hii hapa. Njia ya nne mic hii hapa. Sawa? Ya tano na sita nyingine zinakuwa simu. Hichi ni kifaa kwa ajili ya kupokelea simu. Kimeunganishwa hapa, vinakuja huku kwa ajili ya kupokea simu. Ikipokea simu kwa njia ya Bluetooth au kwa njia nyingine itakayo imekubalika, kama simu imewekwa, ina maana itapanda itakwenda hewani. Lakini unaziona hizi? Hizi ndio zinaruhusu mtu kuongea. Nikifungua ni sawasawa na mlango umefungwa. Nikifungua mlango maana yake ni kwamba ndio nitaweza kutoka nje, si ndio? Kwa hiyo au nitaweza kuongea. Kama mmefunga mdomo hivi nitaweza kula. Nikifungua nakula, si ndio? Kwa hiyo hapa mdomo umefungwa. Nyonga kupeleka hivi unafungua, lakini wakati mwingine kuna button tu unabonyeza hivi inakwenda, si ndio? Hii hapa ni kwa ajili ya kusikiliza, lazima uwe unasikiliza. Huo wimbo unaimba huko ndio huu unaimba huko. Ni kama headphone za kawaida, lakini inakusaidia nini? Inakusaidia wewe kujisikiza sauti yako kama imepaa ni kali sana, ili upunguze. Unaona hapa hii inavyocheza hapa, niko sawa sawa, unaona? Lakini ikipanda, ngoja nikuonyeshe. Unaona hapa nimepandisha hii, ikiwaka hizi hapa sawa, nyekundu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sauti ina blast, si ndio? Yaani ina koroma, imezidi, si ndio? Sasa ili zikorome kuna kiwango. Unaona hii hapa imewekwa ndio kiwango chake inatakiwa kukaa hapa, na sehemu nyingine kiwango chake inahitajika kukaa hapa. Kwa wengi mnaangalia kwa hivi, msogeeni kwa hivi nionyeshe. Mnaona hii nilikuwa nawaambia transmitter ndio hii hapa. Umeona hii? Hiki kidude hichi. Hichi tu peke yake hichi. Sogea kusogea kusogea kusogeni huko. Pita hivi, wengine piteni hivi, wengine mtabaki hapa. Pita nyuma huko. Sogea sogea huko, sogea. Mkishatosha msizidi hizi sana. Sogea huko, sogea hivi. Je, mka nipatia tabu kidogo hapo. Sawa? Wengine kwa hivi mkiangalia mnaona. Sawa? Hii wewe utaona sasa, unatakiwa urudi pale. Hii ndio transmitter. Kwa hiyo ninachoongea hapa, sawa, kinafinyangwa hapa, kinakuja hapa. Unaona hizi ninavyocheza? Hizi ndio zinanionyesha kwamba nacheza vizuri. Zikipiki nyingi zikaja huku, zinanionyesha kwamba nina blast. Sawa? Kwa hiyo haya maneno nikishaongea hapa, yakitoka hapa, yakija yanakuja hapa. Sawa? Yakishakuja tusema transmitter ina kazi ngapi? Ya kwanza kupokea, ya pili kutuma. Kwa hiyo inapokea haya nayotoa hapa, halafu inatuma kule. Mliona kuna chumba mlikiona kiko kule kina STL, mkiona kile kuna nani, sauti zinasafiri kwa njia gani? Sauti inasafiri kwa njia gani? Mawimbi, si ndio? Sina sauti kwa sauti inasafiri kwa njia ya mawimbi, si ndio? Ukichukua bomba hivi ukimwekea mwenzako, yani bomba labda la maji refu, kipande cha bomba, si ndio? Ukiongea hivi kumwambia hata mwenzako akiwa mbali, si anasikia, si ndio? Au wale watu wanapiga mbiu zamani, si walikuwa wanapiga mbiu, mtu mwingine anasikia kule, ile sauti inasafiri kwa njia ya mawimbi. Kwa hiyo sasa inasafiri huku inakwenda katika kile chumba, inakutana na ile STL ambayo ni transmitter, na yenyewe ni mfumo wa transmitter, ni majina tu yanabadilika. Kwa hiyo inapokea alafu na yenyewe inatupa kule juu mlimani. Kuna antena mtaonyesha hapo nje, mkienda muombe muonyeshe iko ndefu namna hii kwa nyuma hapo, inatupa kule juu. Ikitupa kule kule kuna kitu kingine pia kinapokea, ni kama transmitter, alafu inarusha sasa ile, yani hii kazi yake ni kutoa humu kwa humu. Ile inatoa pale inatupa nje. Yani ni aina tofauti ya transmitter. Kwa hiyo kazi zinakuwa tofauti. Kidole hichi kina kazi yake, si ndio? Na hichi na hichi na hichi, vyote sawa, lakini vyote tunaita nini? Ehe, ndio namna hiyo. Kwa hiyo ikishatoa pale inatupa kule juu. Sasa ikitupa kule juu, kama una hiyo redio yako ambayo unaita ni redio, ni kifaa cha kupokelea mawimbi ya redio, sio redio. Sawa? Redio ni hii, ile inaitwa kifaa cha kupokelea. Ehe, ndio inapokea mawimbi yale ya redio ambayo sasa yanakuwa yako katika mfumo ambao unategemea jinsi ulivyo, then wewe sasa unaweza kupokea. Lakini niliwaambia pale kama una kuna kifaa kingine ambacho ni kikubwa zaidi ambapo unaweza kupokelea njiani kabla hajafika kule juu. Sio kama umeelewana? Tumeelewana kwenye hilo? Kabla.
Tango bakotuna yo na bato mwana, okoloba nini? Problema ya Kinshasa, kowela te, kowela baboti Nzambe ya se tokotosa moto.
Yes, asante sana. Tumerejea tena msikilizaji wa Rubondo FM kutoka Geita, Tanzania, katika Tungo za Kale kwa siku ya leo. Kipindi hiki kinakuja kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili za asubuhi mpaka saa 6 kamili za mchana, tunaposema bye bye na kuwapisha watu wa Bongo upate mchongo. Leo ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2024. Msikilizaji, tuma ujumbe wako mfupi kupitia 0767 66 24 59. Taratibu kabisa hapa na wasikia wanakuja hawa ni Otu Jazz Band, yupo hapa pia almarhum TX Moshi William akiwepo hapa na bana. Historia hii ya Msondo Ngoma bana ni ya siku nyingi. Bendi hii bana Ili zamani ilikuwa inaitwa Nuta Jazz. Ukisikia Nuta Jazz ndio hawa hawa, lakini vile vile kulikuwa kuna Juwata Jazz Band, ilikuwa inabadilika badilika sababu ilikuwa ni jumuiya ya wafanyakazi, lakini vile vile ikaja kuitwa Auto Jazz Band ambayo ni bendi kongwe kabisa ya muziki Tanzania, ambapo ilianzishwa mwaka 1000 ili bendi hiyo bana ilianzishwa mwaka 1964, miaka minne tu takriban mara baada ya kupata uhuru. Lakini wanamuziki mashuhuri kama vile Joseph Lusungu, Mnenge Ramadhani, Mwidini Maalimu na vile vile Hassan Reani Bichuka, Saidi Mabera na TX Moshi William ni miongoni mwa wale walioweza kushiriki kipindi hiyo. Wimbo unaitwa Tuma. Wimbo unaitwa Tuma ukiwa ni utunzi wake TX Moshi William. Akizungumza hapa kama wale watakumbuka zamani katika video yake kati zinatoka toka hivi mwanzoni mwanzoni inakaribia karibia miaka 90 ile mwishoni mwishoni, kina Kingwendu ndio alishiriki kama wale wanaitwa video nini wale wanajua wenyewe wale ambao wanahusika katika kuelezea wimbo huu. Basi kwa ujumla kipindi hiyo taratibu ndio tasnia video nini zilikuwa ndio zinaanza kuja. Nakumbuka watakuwa ni kama Mwananchi Production hawa ndio walifanyaga production ya video ya wimbo huu wa Tuma wake TX Moshi William, kwa utunzi wake mzuri. Anasema anasimama kwenye kona ya Uhuru na Kariakoo akimtazama Tuma, yale waliokubaliana kule kijijini kwamba atakuja, na alitegemea angekuja katika kupitia stesheni ya angekuja kupitia treni, na amejaribu kumtafuta stesheni anamkosa, anamsubiri Kariakoo. Pengine ndio watu wengi sana walikuwa wanapenda kwenda pale, pengine atamuona. Je, alimuona kumuona? Twende sawa pamoja. Mimi Novatus Seruka Kamkuu, endelea kutufuatilia, na hii ni Rubondo FM kutoka Geita, Tanzania. Nimemaliza iwe walioko nje kule, na maana wamesikia nilichokifanya. Kama nimeona hii nilipandisha, si ndio? Ndio nikaniruhusu kuingia, na huku nikawa ninacheza beat na hapa ikaenda. Kuna swali? Kuna swali?
Umeona alivyonyonga eh?
Nimenyonga. Nimenyonga hii. Unaona, wakati mwingine sio lazima unyonge. Wakati mwingine unakuta kuna button unabonyeza ina nani inaenda kama inakwenda. Kuna swali?
Kwa wale mliotoka production kidogo kidogo, kwa wale mliotoka production mpo kuhusiana na sauti, mpangilio, niliwaambia namna mtu anavyoongea kawaida na anavyotangaza ni tofauti.
Kuna maswali.
Mmeelewa? Mmeelewa hapa? Mmeona eh? Huyu si ni yule aliyekuwa anaongea pale? Hapa anavyotangaza mmeona anavyoongea ni nini? Ni ubunifu.
Yaani ni sayansi. Kama unakaa hivi mgongo usiiname. Kwa mfano ukikaa hivi unasema natangaza kutoka nani, utasikia sauti inakuja, sio? Kwa hiyo lazima uwepo kidogo ukae kama nani. Lakini pia tunafundishwa ukiwa shuleni unafundishwa hii mic usisogelee hapa sana hivi, si ndio? Unajipa distance kulingana na sauti lako. Mwingine akikaa hivi asikie, lakini mwingine akikaa hapa anazungumza, inategemea ni kipindi cha usiku, kipindi cha mchana, sawa? Anaweza kujua anazungumza. Sasa haya, ile sauti inalozungumza sasa hizi ukizungumza pale usiku, watu wanaweza kukimbia, kwa huyu jamaa anataka kutukimbiza au nini. Kwa hiyo namna hiyo, si ndio?
Baada ya kutembelea maeneo muhimu ya redio kama chumba cha kusafirisha sauti, chumba cha habari, chumba cha kuzalisha vipindi na chumba cha kurusha matangazo, wanafunzi walifurahia ziara hiyo ambayo imewafunza yaliyo mengi.
Kwa majina naitwa Joseph Deogratias, niko darasa la 7, nimetokea shule ya msingi Kadama, nina miaka 14. Kwa hii ziara hii ni mawimbi ya sauti yanavyopita katika station moja hadi kwa redio za wananchi. Nimejifunza faida za hizi station ni kwamba zinaburudisha, zinaelimisha na zinafundisha jamii. Niko sijui kwamba AC inatumika kupoza vifaa ya station.
Kwa majina naitwa Scholastica Jonas, nasoma darasa la 7 katika shule ya Kadama English Medium. Katika ziara yetu tumeweza kufurahi sana kwa sababu tumeweza kujifunza mambo mengi. Tumeweza kujifunza jinsi mawimbi yanavyotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia tumeweza kujifunza jinsi pia tumeweza kujifunza Aina za vitu mbalimbali. Pia tumeweza kujifunza kitu ambacho kinaweza kupoza mashine. Kuna sauti zilikuwa zinatoka, mfano sauti ya mziki. Kunakuwa kuna sauti fulani hivi ambayo huwezi kusema kama mtu ameiongea. Lakini baada ya kuja hapa nimeweza kujua jinsi hiyo sauti inavyowekwa kwenye mziki.
Kwa majina naitwa Stella Walter Anton, darasa la saba katika shule ya msingi Kadama English Medium Primary School. Katika sehemu niliyotoka nimejifunza jinsi taarifa inavyotumwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tumeona jinsi mwandishi anavyotuma sauti kutoka hiyo sehemu kwenda sehemu mbalimbali.
Kwa majina naitwa Jennifer Shebi, nasoma darasa la saba. Kwenye ziara hii nimejifunza jinsi sauti zinavyosafirishwa kwenye station mpaka kwa watu mbalimbali.
Kwa majina naitwa Mektida Kando Mkama, nasoma shule ya Kadama English Medium iliyoko wilaya ya Chato mkoa wa Geita. Nimejifunza jinsi sauti inavyosafiri kutoka kwenye station kwenda sehemu mbalimbali kwenye jamii. Nimejifunza sauti inavyotoka kwa mtangazaji anayetangaza na inavyopelekwa kwenye CTR na jinsi inavyopelekwa mlimani na kusambazwa kwa watu wa jamii na kuelimisha. Chumba cha kutangaza. Nimejifunza jinsi mtangazaji anavyotangaza na sauti inavyotoka anapotangaza na kusafirishwa kwenye kifaa kinachoitwa CTR na kinavyomeng'enywa sauti na kupelekwa kwenye mlima na kusambazwa kwa watu wengine. Ukiwa studio hautakiwi kuongea pale unapokuwa unatangaza habari yoyote, unatakiwa ukae kimya, usipige kelele au hauruhusiwi kuongea na mtu unapokuwa unatangaza.
Kwa majina naitwa Boniface Daniel Zengo, nasomea katika shule ya msingi Kadama English Medium iliyoko katika kata ya Buseresere, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Katika ziara hii moja katika kituo cha redio nimejifunza namna matangazo yanavyosafirishwa kutoka katika kituo cha redio kwenda katika jamii ili kuelimisha watu. Na cha pili nimejifunza aina ya antena inayotumika katika vituo vya redio.
Kwa majina naitwa Rita Nestori Nangala, nasoma katika shule ya Kadama. Nimejifunza jinsi mawimbi yanavyotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Chumba ambacho nimekielewa ni newsroom. Shughuli za uchapishaji, kwa mfano rais akiongea kitu, wenyewe wanakuwa wanaangalia, wanakibuni hicho kitu, wanakitafutia kama ni kweli au sio kweli.
Gharos Liwa aliwapongeza mkurugenzi wa Kadama kwa namna anavyowezesha wanafunzi kushiriki shughuli mbalimbali zinazoandaliwa na redio hiyo.
Na miongoni mwa watu ambao walitushika mkono ni pamoja na taasisi hii. Kwa hiyo tunawathamini sana, na kwa kweli ushirikiano ule tuliuona. Bahati nzuri ilisababisha pia leo tunavyozungumza na mfahamu mwalimu wetu pale alikuja kwa niaba ya taasisi na tulishiriki naye vizuri. Kwa hiyo pamoja na maombi ya matangazo, lakini tunaweza tukawa na hafla kama ile ya mwaka jana. Kwa hiyo tutakapokimbilia kwenu pia tunaomba tu muendelee kushirikiana na sisi katika maandalizi kama hayo, lakini kwa kutuunga mkono, lakini vile vile pia karibuni, kwa sababu tuna vipindi mbalimbali pia vya watoto.
Mwalimu mkuu wa Kadama alitoa neno kwa niaba ya uongozi wa shule ya Kadama. Afisa habari wa halmashauri ya wilaya ya Geita alitoa neno kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Geita.
Kwa majina naitwa Mwalimu Kigo Matias Kiamba, Ni mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Kadama. Shule yetu inapatikana katika kata ya Buselesele, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Na ukiwa unatoka barabara kuu ya Bukoba Mwanza, ni kutoka pale barabara kuu ya Mlami ni kilomita 1.2 unafika eneo la shule lipo. Mimi ni shukuru kwanza uongozi wa Rubondo pamoja uongozi wa Rubondo kwa kutupa fursa, maana tuliomba, lakini nafikiri barua yetu mlipokea na mkatujibu. Lengo kuu lilikuwa ni kujifunza, watoto waweze wafike. Naomba nitumie fursa hii pengine kutoa rai au ombi kwa wazazi wale ambao wako mazingira ya karibu na kwa mazingira ya Geita hii, wilaya zake zote za Geita, mikoa ya jirani, wanakaribishwa Kadama kwa ajili ya kuleta watoto kuandikishwa ili wapate elimu iliyo bora na safi. Kadama inasifika kitaaluma, maana ina walimu ambao wamebobea katika ufundishaji, na hii inajidhihirisha kupitia matokeo ya mtihani ya darasa la 7 na mtihani ya darasa la 4. Tumekuwa tukifanya vizuri na mwaka 2018 tuliwahi kutoa mwanafunzi wa kwanza kitaifa. Hivyo na mwaka 2021 tuliwahi kutoa nani mtoto wa tulikuwa shule ilikuwa ya 9 kitaifa kabla mfumo wa matokeo hujabadilishwa. Kwa hiyo matokeo ya mtihani kimadarasa mtihani tuko vizuri. Watoto wanafundishwa na wanafaulu kwa wastani wa daraja A. Kwa mwenye uhitaji wa kufika shuleni pale, ada zetu ni nafuu sana. Gharama zetu ni zimegawanyika katika mafungu manne. Mwanafunzi anayeweza kusoma darasa la awali kwa maana ya anayetokea nyumbani, ada yake kwa mwaka ni shilingi 720,000 na inagawanyika katika mafungu manne. Kwa hiyo anailipa mwezi wa kwanza, mwezi wa nne, mwezi wa sita na mwezi wa tisa. Lakini kwa upande wa darasa la kwanza mpaka la sita anaotokea boarding na anayetokea nyumbani, malipo yake ni 1,260,000, na hiyo ada imegawanyika katika mafungu manne pia. Kwa hiyo kila fungu analipa 315,000 kwa maana mwezi wa kwanza, mwezi wa nne, mwezi wa saba na mwezi wa tisa. Wanaolala kwa maana ya chekechea, ada zetu ni 900,000, zinalipwa kwa awamu nne pia. 225,000 kwa mwezi wa kwanza, mwezi wa nne, mwezi wa saba na mwezi wa tisa. Lakini wanaolala kwa maana darasa la kwanza mpaka la saba, ada yao ni 1,400,000. Imegawanyika katika mafungu manne. Inalipwa mwezi wa kwanza 350,000, mwezi wa nne 350,000, mwezi wa saba na mwezi wa tisa. Kwa hiyo wazazi wote katika viunga vya maeneo ya Geita, Katoro na mazingira mengine ambayo yako karibu na mikoa jirani wanakaribishwa kwa ajili ya kumleta mtoto kuandikishwa kwa ajili ya kujifunza.
Walimu, wanafunzi, watumishi wenzangu wa Rubondo, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Geita, nipende kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmechagua kuja kujifunza katika kituo chenu cha redio Rubondo. Mkurugenzi anatambua kwamba siku ya leo tuna ugeni mkubwa na alitamani pia kuwepo hapa, lakini kutokana na majukumu mengine ameshindwa kufika. Kwa hiyo yale ambayo mmejifunza hapa basi muende mkayaishi, na nitoe rai kwa walimu, muendelee kuwalea vijana wale ambao wana ndoto za kuja kuwa watangazaji, kuwa waandishi, basi kupitia kuja kujifunza maeneo kama iwape moyo na kuona kabisa kujifunza katika uhalisia. Na kingine, wanafunzi mjitahidi katika masomo, muweke malengo, msiwe tu darasani basi haujui kwamba wewe unataka kuja kuwa nani baadaye. Kuna ambao hapa nimeona wamesema wanataka kuwa watangazaji, wanataka kuja kuwa waandishi wa habari. Basi hiyo hali ambayo mko nayo iendelee kukua kila siku na muweke bidii katika masomo yenu. Kingine, tuendelee kushirikiana kama wenzangu walivyosema hapa, mmekuwa wadau wakubwa sana katika kusupport hii ni redio yenu. Basi tuendelee kuwa na umoja huo huo, na kwa madarasa mengine hayo nimeambiwa ni darasa la saba, kwa madarasa mengine ya nyuma pia tunaendelea kuwakaribisha ili kuendelea kuwa encourage watoto kufika katika kituo chetu cha redio Rubondo, na hiyo inawasaidia katika kukuza kukuza vile vipaji ambao wako navyo, zile ndoto walizonazo, inawasaidia wanapokuwa wamefika moja kwa moja kuja kuona na kujifunza kwa vitendo. Mwisho, tuwatakie safari njema, mkirudi huko muendelee kuwa mabalozi wazuri wa kuitangaza redio. Mtakapokuwa nyumbani huko mnaambia wazazi kuna redio Rubondo. Shuleni kule kama mna muda kusikiliza pia vipindi, kuna vipindi vya watoto pia, kuna muda labda mnakuwa labda ni weekend, basi kama kuna redio ya shule pale mnafungua, watoto wanasikiliza, wanajua pia watoto wenzao huku wanajifunza mambo gani. Baada ya kusema hayo, niwashukuru na tuwatakie safari njema kurudi shuleni. Asanteni sana.